Yo, mambo vipi Tanzania? Mimi naitwa Junior Jacob, hii ni Matiya TV, lakini pia hii ni The Wisdom. Karibu katika mfululizo wa mada zetu pendwa kabisa kutoka The Wisdom hapa hapa Matiya TV. Na kama wewe ni mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya The Wisdom, basi utakuwa unaelewa The Wisdom kubwa zaidi ni nini. Lakini pia kama ndio kwanza unatazama siku ya leo The Wisdom, The Wisdom ni kipindi ambacho kinakuwa na mfululizo wa mada mbalimbali zinazoelimisha, burudisha, kuhamasisha, lakini pia mada ambazo zinamtoa mtu kwenye nafasi fulani mbaya na kumweka katika nafasi fulani nzuri. Huenda ulikata tamaa, basi leo ikawa ni siku yako ya mwisho ya kukata tamaa. Karibu sana. Leo nimekuandalia mada nzuri sana, mada pendwa, mada ambayo naamini mpenzi mtazamaji utaipenda pia. Mada inayosema hivi: usimdharau mtu yoyote yule kwa sababu hujui nani atakusaidia kesho. Usimdharau mtu yoyote yule kwa sababu hujui nani atakusaidia kesho. Kwa nini nilisema usimdharau mtu yoyote? Watu wengi wamejihakikishia maisha. Watu wengi wamejihakikishia vitu walivyonavyo. Watu wengi wanaviabudu vitu walivyonavyo kuliko watu walionao pembeni, watu wanaowazunguka. Wamesahau kwamba watu walionao ndio watu ambao wamewasababishia wao kuwa na hivyo vitu. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo sasa watu wengi huleta dharau, huonyesha dharau kwa watu ambao huenda hawana vipato, huenda ambao bado hawajatimiza malengo yao, huenda bado hawajafanikiwa kama wao walivyofanikiwa, kutokana na kwamba tu anaona hatoweza kumsaidia kwa jambo lolote lile. Umeelewa vizuri? Ngoja nikwambie kitu kimoja rafiki. Hivi umejihakikishia nini wewe? Kwa nini unaabudu vitu kuliko watu ambao wanaweza kakubeba leo ukapata shida? Kwa nini unaabudu gari yako kuliko mtu? Hujui kama mtu anaweza kuiendesha hiyo gari yako akakubeba wewe akakupeleka hospitali pale ambapo umedondoka njiani? Mpaka ukaleta dharau, mpaka ukasahau, umesahau kwamba Mungu alikupa watu ili kukufanikisha katika nafasi ambayo upo. Aidha umeajiriwa. Hujui kama bosi ni mtu ambaye amekuweka katika hiyo nafasi. Na huyo bosi alishawahi kuwa na shida kipindi cha nyuma kama mtu ambaye unamdharau ambaye yuko chini yako. Sikia, sio wakati wa kumdharau mtu yoyote. Tena usimdharau mtu usiyemjua kwa sababu hujui leo kwa nini Mungu amekukutanisha naye. Kuna watu ambao unakutanishwa nao na Mungu tena katika mazingira ambayo hata wewe hukutarajia na ukayaona ni ya kawaida sana. Umekutana tu na muuza karanga barabarani. Kuna kitu amekuuzia karanga, lakini huenda usijue kwamba kukutana na yule muuza karanga kuna kusudi, kuna kitu fulani ambacho Mungu anataka kukitengeneza au Mungu anataka kukupa lesson kupitia yule muuza karanga. Ila kwa sababu ni muuza karanga, basi wewe ukamdharau kwamba yule wa biashara ya chini tu, mimi atanipa nini? Unakutana wewe ni boss sasa. Anakuja mtu kwenye kampuni yako anaomba kazi. Ni kweli kabisa kampuni yako inahitaji watu. Tena sometimes huyo mtu ambaye anakuja kwako ana vigezo vile ambavyo wewe unavihitaji. Wewe unahitaji mfanyakazi wa namna hiyo, unahitaji mtu wa namna hiyo. Anakuja mtu wa namna hiyo kwenye kampuni yako, lakini kitu ambacho kinakuja kutokea mwishoni, kitu ambacho kinakuja kutokea baadaye, unamdharau, unaona hafai, huenda labda kwa sababu alivyokuja. Amekuja amepauka kwa sababu maisha ni magumu, ndio maana unaona amepauka. Amekuja na t-shirt imepauka, ni kweli, kwa sababu amezunguka nayo sana juani. Jua limempiga kweli kweli, na ndio maana anakuja kwako akiwa hivyo. Hawezi kuvaa suti wakati hawezi hata kula, nauli yake ni shida kwa siku. Kwa nini avae suti kali? Unamwambia unakuja kwangu uko rafurafu, unakuja mchafu mchafu. Alafu mtu yuko vizuri ila unakuja tu ovyo ovyo, hujavaa hata ukapendeza. Unajuaje hata kula yake ni ya shida na taabu? Unajuaje ukampa nafasi ya kazi? Huenda huyo ndio nyota ya kampuni katika kukuzwa. Baadaye unamwajiri, unamweka, ndio huyo anakuja kukuletea wateja wengi kwenye kampuni yako, wateja wengi kwenye biashara yako, anakuletea mafanikio makubwa katika taasisi yako. Ila wakati unamwajiri ulimuona tu ni kama mtu fulani ambaye hana mbele hana nyuma, mtu fulani ambaye hana msaada wowote. Ushaelewa vizuri? Huenda kuna mtu mwingine ukamfukuza na kumkosesha nafasi yake eti tu kwa sababu ya jinsi alivyo. Unaelewa vizuri? Tena kuna watu wengine wana tabia mbovu kweli kweli. Acha niseme tabia mbovu kwa sababu gani? Kuna watu wengine akimwona mlemavu anakuja kuomba kitu fulani, kazi, msaada au jambo fulani asaidiwe yeye kama mlemavu. Yaani aka kalemavu mimi nitakapeleka wapi? Wewe nenda huko kwa walemavu wenzio. Unakuta anamkebei, anamkejeli, anamuona hafai katika jamii. Yaani anamchukulia si mtu, anamchukulia mlemavu ni mnyama. Unadhani alipenda kuwa vile? Hujui kama huyo kesho atakuwa waziri, Hujui kama huyo kesho atakuwa mkuu wa wilaya, hujui kama huyo kesho atakuwa sehemu fulani kubwa ambayo atakusapoti hata wewe mwenyewe. Ushaelewa vizuri? Safari bado inaendelea. Huna haja ya kumdharau mtu yoyote yule, ili mradi tu umjui. Hata mtu unayemjua huruhusiwi kumdharau. Huenda leo unamjua ukamwona yuko chini, kesho Mungu akampandisha akawa juu kuliko wewe. Mara ngapi tumeona sisi tulipokuwa wanafunzi tuliishi na watu vizuri, leo hii tuko makazini wametubeba. Ushaelewa vizuri? Wametubeba, wametuweka nafasi nzuri. Kwa sababu gani? Hatukuwadharau. Huenda wewe ulikuwa na cheo kikubwa sana ulipokuwa chuoni, ulikuwa na cheo maridadi kabisa ulipokuwa chuoni, na kulikuwa na jamaa fulani tu ni mwanafunzi wa kawaida, ulimheshimu ukambeba. Leo hii unajikuta unaenda kuomba kazi kwenye kampuni yake na anakubeba, anakufadhili. Kwa sababu gani? Wakati wewe una nafasi fulani hukumdharau, wakati wewe uko sehemu fulani ulimbeba, ulimsaidia. Na wewe leo hii fanya hivyo, saidia kila mtu, usimbague mtu wa aina yoyote. Mungu akukubagua wewe akakupa, na wewe usibague mtu. Umepewa bure, toa bure. Kuwa mtu wa kutoa misaada, kuwa mtu wa moyo wa kutoa, moyo wa kujali, moyo wa kupenda kila mtu. Usibague mtu wa aina yoyote, awe wa chini au wa juu. Tena sasa hivi kuna kasumba kwamba tajiri anakaa na tajiri mwenzie, maskini na maskini mwenzie. Tuliona wapi maisha yako hivyo? Maisha yanatengenezwa na watu wa aina zote zote. Ndio maana wewe tajiri unafanya biashara hata kwa watu maskini. Unauza chakula, una kampuni ya kuuza chakula, mpaka maskini wanakuja kukuungisha hata chakula cha 1000. Mungu alitengeneza classes ili tuishi tujifunze kupitia wao. Wewe tajiri upo na tunakujua ni tajiri kwa sababu ya maskini. Wewe mtu wa kiwango cha juu, mwenye cheo cha juu, huenda ni kazini, ni bosi, ni nani, tunakujua bosi kwa sababu kuna wafanyakazi, kwa sababu kuna watu wa chini kuliko wewe. Wewe una rank ya juu kuliko wao. Kwa hiyo hutakiwi kudharau mtu wa aina yoyote. Hujui nani atakuheshimisha baadaye, nani atakusaidia kesho. Unanielewa vizuri? Nadhani nataka tuelewane, tuwekane sawa, tuachane na upuuzi na ujinga ujinga wa kujazana kasumba zisizokuwa za msingi, kujazana kasumba zilizobeba dharau, zilizobeba matabaka, zilizobeba kujikweza na jeuri na kiburi. Hivyo jeuri na kiburi vyote vitakuja kuishia kaburini, ndugu yangu, na kaburini mbali, huenda vitaishia kwenye kufilisika na ukarudi kwenye hali ya chini. Sikia, jifunze kuishi na kila mtu, jifunze kumpenda kila mtu. Mimi ni Junior Jacob, hii ni Matiya TV, lakini pia hii ni The Wisdom. Usisahau ku-like, kushare, kusubscribe channel yetu kama ndio mara ya kwanza. Alafu gonga kengele hapo chini kupata notification nyingi zaidi. Bye bye.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.